Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Kinondoni, mtaa wa Pinda, ambapo nimekuja kumtafuta mshikaji wangu anaitwa Issa Tambu. Tuweze kuzungumza mambo mengi sana ya kimjini. Issa anafanya shughuli gani? Kana mimi uweze kufahamu. Bana, kama nilivyokuambia kwamba niko na Issa Tambu, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa jijini Dar es Salaam. Mambo vipi?
Safi, nakuaje ndugu yangu?
Kwaje mzee?
Kwema?
Naona simu tatu tatu full kubofya.
Bwana, mipango kana kamoja chaji inaisha, kwa hiyo lazima visaidiane.
Na siku hizi unaambiwa kazi zote zipo kwenye simu.
Siku hizi unajua dunia imekuwa hapa. Kila kitu mambo ya TV yanaishiaga hapa, kila kitu. Si unajua eh? Yaani imekuwa mitandao ina nguvu sana kuliko chochote kile. Yaani siku hizi kila kitu unajua. Mimi ukiniuliza mara mwisho angalia TV lini nitakwambia da, hata sikumbuki. Lakini kila kitu kinaishia hapa.
Ni tukio gani ambalo umelifuatilia zaidi kwenye simu kuanzia umeamka asubuhi siku ya leo?
Unajua sasa unajua mimi nimefollow vipeji vingi vya habari, kwa mambo mengi yanakuja, mataarifa mengi mengi, kwa unaangalia si maharusi, si manini, si manini, kila kitu naangalia. Kwa kila ukiscroll kile kinachokuvutia unatulia unaangalia, kwa unaendelea. Kwa hiyo hata kukumbuka ni kitu gani.
Nimesikia hapo neno lako la kwanza lilikuwa ni harusi. Kivyovyote ilikuwa ni harusi ya Hamisa Mobeto. Lakini jana tukukuona kabisa the Superdome Masaki.
Kwanza jana nilikuwa na ratiba nyingi, lakini cha pili pia sikupewa mwaliko. Lakini hata kama sikupewa mwaliko, mimi ningeenda, hakuna kunizuia. Lakini tunadhani nafasi ilikuwa vile. Nafasi jana nilikuwa na karatiba kamenibana sana ndugu yangu, lakini ni mtu ambaye nilimwombea kheri. Najua mimi napenda sana mambo ya kheri na kuwaombea nao pia kheri. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemwombea kheri, ndoa yake aishe katika masikilizano, wavumiliane, ndoa ina misukosuko lakini mwisho wa siku wakivumiliana wataishi kwa kupendana na watatumia muda mrefu kabisa kama miaka ile ya wazee wetu walivyokuwa mpaka wanazeeshana.
Katamba Mwijaku. Hakuna cha Doto Magari, hakuna cha Issa Tambu wala nani.
Jana kwanza Doto alikuwa nani Tanga, Doto kasafiri toka majuzi yuko Tanga. Umenielewa eh? Lakini sasa unajua kuna harusi kuna kitu kimoja, kuna ile kitu kwanza, harusi unajua ni kitu cha mtu. Ni mpaka mwenyewe akualike. Akikualika na wewe ndo unakuwa msemaji. Yaani ni kitu cha ajabu kama itakuwa Doto tu aende pale aanze kupiga kelele, itakuwa kitu cha ajabu kabisa. Lakini kama kweli Hamisa akamwambia Doto, na ni mshikaji wake kabisa, Doto njoo, nataka ni harusi yangu kidogo tietia maneno, tusikie, inakuwa haina shida yoyote. Kwa hiyo hata kama mimi ningeenda, sidhani kama ningekuwa mwongeaji, ningekuwa ningemfuatiliaji, lakini mwisho wa siku ningefurahia kwa sababu ni kitu ambacho amekifanya kwa uzuri sana. Umeelewa eh?
Mastaa wengi wamejitokeza na tukio lilikuwa likionyeshwa live. Kama ulibahatika kuliona kwenye mitandao au kwenye television, ni tukio gani ambalo lilikuvutia zaidi kwenye harusi ya Aziz Ki na Hamisa Mobeto?
Mimi nimeona mengi lakini nimependa Mwijaku anapiga piga makelele. Unajua mimi napenda mtu ana kelele, napenda utani. Basi Mwijaku makelele yake nilicheka sana. Yaani unaweza kusema ndo baba, yaani unaweza kama ndo mkwe pale. Wewe Mwijaku, kwa hiyo nilipenda sana yale makelele ya Mwijaku.
Mwijaku.
Nilipenda sana makelele ya Mwijaku, yale nilipenda sana.
Kwa maana alikuwa akiburudisha lakini pia akichangamsha harusi.
Ya, unajua ile anaburudisha lakini mwisho wa siku anachangamsha harusi ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimependa sana kwa Mwijaku.
Moja kati ya swali ambalo liliulizwa Wema Sepetu, mrembo wa Tanzania mwaka 2006, ni pamoja na kuambiwa kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobeto, na yeye akasema kwamba ana ushauri wowote, lakini akiona hana furaha na hiyo ndoa anamshauri kuiacha hiyo ndoa. Labda neno lako ni lipi?
Sasa ukiona mtu anatoa maneno ya hivyo ni mtu tu nadhani kukosa hekima na busara, kwa sababu unajua ndoa ni makubaliano ya watu wawili kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na ndoa ni kitu ambacho ni kitu muhimu sana. Ndio maana watu wanaoana kama wamependana, kwa sababu wanavyoishi pamoja kuna kugombana na kupatana. Unaelewa? Hawezi kuishi muda wote kwamba wamekuwa pamoja wamenyoka. Kwa hiyo lazima kuwa kuna kuvumiliana. Ndio maana nasemaga siku zote ndoa kuna kuvumiliana, umeelewa? Kuna upendo ndani yake, lakini mwisho wa siku kuna kuaminiana. Kwa hiyo alipotokea kukosana ni kitu cha kawaida, huwezi kukikataza katika ndoa. Kwa hiyo uvumilivu unakuwa ni kitu kikubwa kuliko kukimbilia kuachana. Unaelewa? Taraka inakuwa ni kitu cha mwisho kabisa, yani ikitokea, ndio maana hata dini imesema, yani ikishindikana kabisa ndo mnaachana kwa wema, lakini kabla kuna kusuluhishana, kuna kuelimishana, kuna kusameheana na mwisho wa siku mnaishi kwa kupendana. Kwa hiyo ukiona mtu anatokea anasema muachane tu, huyo nadhani hajajua maana ya ndoa ni nini.
Na kama nilivyosema, wasanii walikuwa wengi na watu mashuhuri walikuwa wengi pia, lakini mmoja kati ya watu mashuhuri alikuwepo pale ni Posh Queen, lakini pia alisema kwamba yeye inawezekana akaja kuolewa na mwanaume ambaye atampa ng'ombe wengi kwa sababu bwana wake au mchumba wake ni mgogo zinapotokea ng'ombe. Labda kwa maneno hayo una lolote la kusema?
Sio kitu kibaya kwa sababu Mahali ni mahali yoyote, mahali ni makubaliano, ushanifahamu eh? Mahali ya yani sisi mimi kwenye dini yangu ya Uislamu mahali haijawekewa yani haijawekewa limit kwamba lazima uolewe na ng'ombe 100. No. Mahali ni ile ambayo mmekubaliana, ikiwa fedha, ikiwa ng'ombe mmoja, ikiwa maneno ya Qur'ani, ikiwa chochote kile. Yani maana ni mahali kipatikane kitu. Umeelewa eh? Kwa mwisho wa siku. Lakini pia kitu kizuri ni kile ambayo yani dini inaelekeza, inatoa kwamba yani msifamilia msitoe mahali makubwa yakawa ni kigezo cha kushindikana kufanyika ndoa ile, haifai. Kwa hiyo utoe mahali ambao unaona baba harusi ataiweza na kufanikisha jambo lile la harusi.
Anatajwa Hamisa Mobetto kuwa ni mrembo kutoka kwenye taifa la Tanzania ambaye ameolewa kwa mahari nyingi sana ambazo zimeonekana kwa macho, kwa maana magari mawili yamebeba ng'ombe 30 ambayo inadaiwa, inaonekana kwamba kibongobongo ameandika rekodi.
Ni kitu kizuri kwa sababu kama alimwambia mume wake na akakubali, hamna tatizo, sio kitu kibaya. Hata angesema ampe nani ng'ombe 500. Ni mahali haijawekewa limit kwamba eti sasa ng'ombe sizidi ni makubaliano kwamba alimwambia mimi nataka ng'ombe 30 na akasema sawa, hakuna tabu kabisa. Ni kitu kizuri, kitu kizuri.
Mwijaku ambao umemtaja kwamba alikufurahisha kwenye sherehe hiyo ambayo alifanya makubwa kabisa ambayo yamesababisha yaweze kuchangamsha pia sherehe. Alisema kwamba alikuwa anataja jina la Mwambino, wengi wakasema huyu kivyovyote atakuwa anamsema Diamond, kwamba alifanya kiki ili kuizima harusi ya Mobeto lakini alishindwa. Labda wewe una maneno gani?
Sasa Mwemba maneno yake utaweza kumjibu yote, lakini mimi sidhani kwamba mtu anaweza akafanya kitu kwa ajili ya kuzima kitu kingine, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina upepo wake, kina mashabiki zake. Hamisa ana mashabiki zake, huyo anayemsema sasa Mwambino sijajua ni nani, naye atakuwa na mashabiki zake. Umeelewa? Kwa hiyo hawa watafuatilia huyu na huyu watamfuatilia huyu. Kila kitu kitaka katika njia yake, sawa.
Lakini wachezaji wa Tanzania wanatajwa kwamba sasa hivi kama wanavutiwa na wasanii pamoja na watu mashuhuri kuingia nao kwenye mahusiano. Anatajwa Pacome kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Nai Official. Kama kuna lolote unalifahamu, hebu tujuze hapa.
Mimi sifahamu, lakini si ni mwanamke na mwanaume. Imani mimi ninachokitaka watimize zile sheria zetu za dini zinavyotuelekeza, wajitahidi kama wamependana, wafuate sheria, watu wane mahali, basi mwisho wa siku wafunge ndoa, au Mwenyezi Mungu waishi kwa kupendana na kwa kuhurumiana. Umeelewa? Kama sasa wanapendana.
Na jana Nai ameshindwa kulijibu swali hilo alipokuja kuulizwa na mwanahabari mmoja, akabaki kujifunika usoni na kukimbia kuhusiana na Pacome.
Basi ukiona hivyo hana uhakika, labda pengine bado. Kwa hiyo ndio maana ameshindwa kumwambia. Mwisho wa siku sisi tunamsikiliza yeye, akisema ndio, sisi tutamlingania kwamba jitahidi afunge ndoa kama dini zinavyotaka.
Watu wakaongeza dot kwa maana ya kwamba kipindi ambacho Hamisa Mobetto watu wanahisi yuko na Aziz Ki, alipoulizwa swali la kituo kimoja cha TV cha online akasema kwamba kama lipo hilo jambo tutakuja kulizungumza, lakini kwa sasa sioni kama lipo hilo jambo, la tukaona harusi inawezekana kwa Nai nayo inakuja.
Inawezekana kitu kizuri kwa sababu unajua moja ya vitu ambavyo mtu anatakiwa awe kufanyiwa ni kuolewa au kuoa. Umeelewa? Kwa hiyo kama kwa Nai ametoka amempata mwanaume na Pacome atakuwa amempata mwanamke anamwona anamfaa, basi wawahi kufunga ndoa. Mimi nawaharakisha zaidi, wawahi, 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 wawahi.
Inatajwa kwamba baadhi ya watu wanadai kwamba ndoa ya Diamond Platnumz nayo inakaribia, lakini anatajwa Zuchu, lakini bado kuna ukakasi ambao uko ndani yake hapo. Kama unajua chochote bwana Tambuu, hebu tuambie, kwa sababu ni mtu ambaye unachimbua mafaili sometime.
Sasa mimi najua siku zote ni muumini wa dini na nimekwambia katika vitu ambavyo mtu anatakiwa awaishiwe kufanyiwa. Kuoa na kuolewa ipo, kuna kufa unatakiwa uwaishiwe sana kuzikwa, lakini pia kuna kuoa na kuolewa uwaishiwe sana kufanyiwa hicho kitu. Kwa kama kwa Nasibu anataka kuoa, basi ni kitu kizuri sana. Amemuona Zuchu anamfaa kuwa mke wake na Zuchu ameona Nasibu anamfaa kuwa mume wake. Kwa hiyo mimi nadhani wafanye haraka sana, hata ikiwezekana kesho asubuhi tu wafunge ndoa.
Na vipi hii picha ambayo imetrend imeonyesha Diamond Platnumz yuko na mpenzi mwingine, ambapo yeye mwenyewe kaja kuijibia akasema kwamba huyo alikuwepo lakini tushaachana naye miaka mingi, lakini ndio picha ambayo imekuja kwenye trending kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonekana kama kuchafua au kutia doa kwenye ubalao ambao linazungumzwa.
Sasa unajua kitu hicho, unajua ni binafsi ya mtu. Mimi nitabakia kwenye majibu aliyoyajibu yeye mwenyewe. Nasibu amesemaje? Kama amesema tuache ni miaka iliyopita, sasa tutasema nini? Kwa sababu yeye ndo anajua. Kuna kitu kinasema yaliyomo kwenye moyo wa mtu yeye ndo anayajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi kumuingilia Nasibu eti kwamba niseme ana mama. Kwa hiyo tumwache mwenyewe, tumfuate alichotujibu na sisi ndo tunaungana nacho hicho hicho.
Tumewazungumzia sana watu bwana. Tambuu, mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako brother. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ushawahi kupigwa tukio na mpenzi wako, ambapo faili lako lilifika mapema sana, nikasema huyu jamaa nikimtafuta nitakuja kumuuliza kuhusiana na hili. Nini kilitokea?
So mpenzi, mimi ni mke kabisa, mke. Mimi unajua ni mtu ambaye niliwahi kuoa sana nikiwa mdogo, kipindi hicho hata sina fedha, yani ni najitafuta tunajua. Sasa mimi ni Muislamu, sheria zetu zinatutaka tuwahi kuoa, sababu kama unafanya ibada una mke ni mtihani, lazima uwe na mke, umeelewa eh? Alafu mambo mengine yanakaa mazuri. Kwa hiyo mwanamke wangu katika unajua ndoa zinahitaji uvumilivu, mimi nilikuwa mdogo, yeye mdogo. Kwa hiyo yale mashikilizano yakawa kidogo ni mtihani. Kwa mwisho wa siku ikapelekea paka kupeana talaka, tukaachana. Lakini mwenzangu akaenda mbali, sasa akatengeneza ikawa ni ugomvi. Wakati dini inatuambia tunaachana kwa wema, yeye akageuza ni ugomvi, akaenda mahakamani, tukaanza kuburuzana mahakamani, umeona? Kwa hiyo kunakuwa kuna timbuli timbuli kama mara miaka miwili hivyo. Kwa hiyo ukiniuliza kitu gani nitakwambia hichi siweze kukisahau. Lakini kwa namna moja ama nyingine kilinifundisha subra, uvumilivu na kumkabidhi kila kitu mambo yako Mwenyezi Mungu. Umeelewa eh? Kwa sababu kila nilichomkabidhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokitendea nilivyokuwa nakitaka mimi. Kwa mwisho wa siku kila kitu kilikwisha salama kabisa.
Na alikuburuza mahakamani akidai nini?
Sasa unajua mambo ya dada zetu, kuna kitu kinaitwa matimoni, yani mgawanyo wa mali. Unafahamu eh? Mgawanyo wa mali kuna kuiweka katika yani mali ambazo mmezichuma katika ndoa zinaitwa matimonia. Kwa hiyo alikuwa anadai yeye mahakamani kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa anavidai kama mke. Kwa hiyo ikapelekea twende mahakamani.
Na kipindi hiko haukuwa safi sana, ndio ulikuwa unajitafuta. Na ulikuwa na mali gani ambazo unasema dai, hii alinipiga KO. Pamoja na kuniburuza mahakamani, lakini alikuwa ananiangusha kabisa.
Nilikuwa na nyumba na vigari viwili. Nilikuwa nimeanza tu kipindi hicho mdogo mdogo. Kwa nilikuwa na kanyumba, nilikuwa na kagari kawili, nilikuwa ameenda kudai vitu mahakamani. Lakini mwisho wa siku lilisha vizuri sana. Na lilisha vizuri. Mahakama ilitoa maamuzi mazuri ambayo kinamna moja ama nyingine mimi niliyapokea kwa mikono miwili. Mazuri sana. Nilifanya mimi kwa hivyo mimi nilishinda. Unajua mahakamani wanataka uende na vithibitisho. Tofauti na watu wengine wanavyokuambia tu kwamba wewe nenda mahakamani kadai nyumba utapewa. Hakuna kitu kama hicho. Mahakama inataka vigezo. Sawa wewe ulikuwa mke, sawa ulishiriki vipi kujenga nyumba ile. Sio kama tunavyofikiria watu wanadanganyana, wanakuambia hey, lakini sheria ipo imeelekeza kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani kesi ilikwisha vizuri, yeye haki yake alipewa kwa mujibu wa mahakama na mimi haki yangu nilipewa kwa mujibu wa mahakama. Lakini mwisho wa siku mahakama ndio ilikuwa na mamlaka kuvunja ndoa ile. Kwa na kweli mahakama iliona ndoa hii haiwezi kurekebishika tena, ikaivunja sasa rasmi. Kwa hiyo toka kipindi hicho akawa tena si mke wangu, lakini ni mtu ambaye mimi nishaga msamehe kwenye moyo kabisa.
Na ulizaa naye watoto wangapi?
Bahati mbaya tukuzaa kabisa, tukuzaa.
Mnapiga story mpaka leo?
Hapana, ni mtu ambaye hata namba yake sina kwanza. Sasa naona naye muda mrefu sana, afu hata namba yake sina. Ni mtu ambaye hatupigi story kabisa.
Hivi kwa mfano nikikuuliza ex ambaye unaweza kurudiana naye ukaposha kipolo na maisha yakawa yanaendelea, anakuwa na vigezo gani?
Sasa mimi siwezi kwa sababu mimi ni Muislamu, mimi muumini wa Uislamu. Uislamu unakataza zinaa kabisa. Mimi nimeoa na mke, kwa siwezi kufanya kitu ambacho kiko tofauti na mafundisho ya dini.
Kwa sasa uko tena kwenye ndoa.
Ya, ndoa ni lazima, mimi Muislamu.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Hebu niambie maisha ya ndoa na yale ambayo ulikuwa umeachana kwenye ndoa mpaka mkaburuzana mahakamani, kwa sasa yakoje?
Ndoa ni kitu kizuri, lakini ndoa mpaka mpate mke ambaye mnaelewana. Ushanifahamu eh? Kwa ukipata mke ambaye mnaelewana naye, utafurahia ndoa, utafurahia familia, kwa sababu mtaishi kwa kuhurumiana, mtaishi kwa kupendana, mtaishi kwa kusikilizana. Umeelewa eh? Kwa mwisho wa siku mtapata maisha mazuri sana, utafurahia na ndoa, na ndoa itakuwa tamu. Lakini ukipata ndoa ambayo ina changamoto, mwisho wa siku utaona ndoa ni chungu tu.
Nilisikia kwanza baada ya kupelekwa mahakamani ukaacha mke, ukaoa mke mwingine, naye ukachapa talaka, alafu ndio mke huyu. Nini kilitokea? Kuna ukweli kweli?
Hiyo sasa hiyo wamechanganya watu, hiyo si hapana. Mimi niliacha tu mke mmoja ndo nikaoa mke mwingine. Lakini sijasema tu kwamba niacha, no, hapana.
Kuingia kwako kwenye biashara ilikuwaje? Kijana mdogo unaingia kwenye biashara.
Sasa biashara ni, unajua biashara ni kitu, ni vile wewe mwenyewe unataka iwe biashara ya aina gani. Mimi siku zote toka nikiwa mdogo, mimi bahati mbaya sijasoma, sijui maelimu yani kama ya kwenye mavyuo, mimi wapi, uongo tu. Darasa la 7 nikakimbia mbio, nikaanza kutafuta pesa. Kwa hiyo mimi napenda sana kufanya biashara. Kwa biashara kwangu jawa ina changamoto ugumu kivile. Kwa hiyo niliswitch tu kutoka kwenye furniture nikaswitch kwenye magari.
Unaelewa eh? Ehe. Kwa na mwisho wa siku lakini niliswitch kuna mtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa namna moja ama nyingine Mwenyezi Mungu amenitendea makuu sana. Nimekuwa mtu ambaye tunafanya vizuri, kampuni yetu inafanya vizuri, tunawahudumia watu wengi sana. Lakini pia kupitia kampuni yetu imetufanya tumekuwa tuna marafiki wengi, unaona hata nyima media inatufuata na nini na nini. Umeelewa eh?
Unakumbuka ni tukio gani ambalo lilitaka kukuangusha kibiashara?
Sasa kawaida vitu vya kupanda na kushuka huwezi kuvikosa. Hasa kwenye mabiashara ya magari, unajua ni kitu cha kawaida kuletewa gari lina makesi, ni vitu vya kawaida hivyo kwenye biashara ya magari. Lakini wanaposema unapodondoka ndivyo unavyoamka. Na hata sisi kwenye dini Mwenyezi Mungu anasema baada ya dhiki inakuja faraja, fa inna ma'al usri yusra. Baada ya dhiki inakuja faraja. Yani kwamba usisikitike kwa magumu yanayokupitia. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu amekupangia nini. Kwa hiyo huwezi kusema sasa kwa sababu mimi hichi kila, hapana. Na Mwenyezi Mungu pia hapa hapa anakuambia hata kuwe, yani hata liwe baya vipi, ujue kuna zuri linakuja.
Urafiki wako wewe na Dotto Magari ulianzaje? Maanake sometimes mnapigana vijembe kwenye mitandao, huyu akipita kushoto kulia,
Doto kijana wangu kabisa. Mimi Doto nimemfahamu, pengine hata watu wengi hawamjui. Mimi nimemfahamu Doto kuanzia 2015, 16, 17 kuja huku mbele. Kipindi hicho mimi nanunua gari la kutembelea. Mimi nilikuwa napenda sana kutembea, napenda sana kubadilisha gari zamani kabla sijaanza kupanda magari. Hiki kihela changu nikipata nakimbilia kununua gari la kutembelea. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana gari. Kwa Doto nikawa namkuta sehemu moja nikinunua gari ananipamba sasa ili aokote maokoto. Unaelewa wewe Doto, wewe ulikuwa unaniomba hela zamani mshamba. Kwa hiyo bwana alikuwa akiniona pale Issa, Issa yeye na yeye. Kwa hiyo nilikuwa nampenda sana, mimi napenda, unajua mimi napenda kucheka, napenda kufurahi. Kwa yale maneno alikuwa ananiletea pale Doto nilikuwa na furaha sana. Kwa hiyo akawa mshikaji wangu. Nikija Kinondoni tunapiga story, tunafanya nini. Kwa yeye anaokota.
anaokota.
Kwa hiyo hata namna nilivyokuja sasa kufungua Tambuu Motors, zile namna sasa tukawa tunakaa karibu sana, maana tukawa tunashinda wote. Kwa yale maneno alikuwa ananiambia mimi kazi yangu ni kutegesha kamera afu nayaweka kwenye mitandao ya kijamii. Umeelewa eh? Ushaelewa? Kwa yale anachonifanyia mimi basi mimi nilikuwa natega tu kamera. Chi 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 afu naweka kwenye kipindi hicho hata mimi nilikuwa situmia hata Instagram, nilikuwa natumia TikTok. Sasa zinapata trending kubwa, yani zinaenda mpaka Instagram, watu wanajiuliza huyu ni nani? Yani hawamjui. Unajua Doto ameanza kufahamika eneo hili kwake Kinondoni. Unajua ni mzao hapa, mtaa wa nyuma tu hapa. Mtaa wa Brazil nyuma hapa. Kwa hiyo sasa huku wanamfahamu Doto, watu wengi wanamfahamu huku. Lakini sasa wale kwenye mitandao ni nani? Wanataka kujua huyu jamaa ni nani? Bwana maneno sana. Akimiliza hata Instagram hajui. Sasa ikabidi sasa afungue account, kabla anafungua account watu wanakuuliza wewe nani? Anasema ni Doto tu msaidizi wangu, lakini hata account ya Instagram hana. Lakini bahati nzuri akafungua account, sasa akawa anapost, mimi nikipost naye anavipost vile. Unaelewa eh? Kwa hiyo mtu akiuliza ni nani, anambia nenda kwenye account hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimesaidia kwa namna moja ama nyingine. Doto amekuwa mtu mkubwa sana.
Tukisema wewe ndio umemtoa Doto tutakuwa tuko sahihi.
Ni njia. Unajua kila kitu kinakuwa kina sababu. Ndio maana nimekwambia kila kitu kina sababu. Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Mwenyezi Mungu alikuwa amekadiria vile kwamba Issa utachukua simu utamrekodi afu utaposti afu Doto atakuwa mtu mkubwa sana. Leo hii Doto amekuwa na followers milioni 1, mimi ndo na 250,000. Ni robo tu. Kwa hiyo umenielewa eh? Kwa Mungu anatoa bila ya hesabu. Lakini leo Doto amekuwa mtu mkubwa sana sana. Mpaka viongozi wakuu kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Mama Samia Suluhu Hassan anafahamu mchango wa Doto. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana.
Na anasema na hapa ipo.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana sana, kimefanyika kwa ukubwa.
Ni kitu gani ambacho sijakuuliza utamani nikuulize?
Natakiwa niulize Issa, unapenda nini? Hujasema hicho kitu, afu mimi niwaambie tunapenda nini.
Issa Tambuu, mnyama kabisa, unapenda nini?
Mimi napenda sana kumwabudu Mungu. Na hii nataka niwafundishe hata siku zote. Na mimi kwa ni mtu ambaye mkianza ukiangalia Instagram page zangu ni mtu ambaye nawalingania watu sana kwamba tujitahidi kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Maisha ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwanza unapata vitu vingi. Unapata furaha ya moyoni, lakini pia unaitengeneza kesho yako ya akhira. Yani kwa sababu kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo usipoitengeneza leo, kesho unaweza kawa una majuto makubwa sana. Na siku zote mimi nawaambiaga watu, ni bora uamini Mwenyezi Mungu yupo, alafu kamkuta siku ya yupo. Ni bora hivyo kuliko kukaa duniani ukiamini Mwenyezi Mungu hamna, alafu kaja ukamkuta yupo. Ni kitu kikubwa sana na ni kibaya sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuishi katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu ametufundisha, lakini ile misingi ambayo ametuwekea kama binadamu, kama yeye ametumba, na Mwenyezi Mungu hataki kitu kikubwa. Ametumba, lakini sisi tumfanyie ibada tu. Ibada kwa mimi Muislamu inachukua kwa siku nzima ni mara 5, ambayo ni dakika 10 10, ni dakika 10 10 mara 5 ni 50. Hata saa moja alifiki. Siku nzima na masaa 24. Masaa mengine yote kaitafute dunia.
Dataflow.
Inakuletea intaneti ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.